Basi karibu tena katika kipindi hiki Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Rev. Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Asante sana kwa kujiunga nami. Mungu akubariki sana katika siku hii njema, siku ya baraka. Najua kwamba Mungu anaenda kukubariki na hata anaenda kukuinua. Kwa hiyo nataka ufungue moyo wako napoenda kusema nawe. Kumbuka madhumuni ya channel hii ni kutafsiri ndoto yako kulingana na neno la Mungu. Kama jinsi ambavyo mimi husema siku zote kwamba kuelewa ndoto yako inamaanisha nini ni salama sana, ni bora sana kwa usalama wako. Usipoelewa ndoto yako yamaanisha nini, basi uko kwenye hatari. Ndoto ina maana, ndoto zako haziwezi zikakudanganya. Nataka unielewe vizuri sana mwana wa Mungu, ndoto yako haiwezi kukudanganya. Maisha unayaishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota. Maisha unaishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuota. Kwa hiyo karibu sana, jiunge nami ninapokufundisha leo hii nini maana ya kuota na sungura. Nini maana ya kuota na sungura? Umewahi ota na sungura? Umewahi ota na sungura? Wengi tunajua kuhusu sungura, wengine wamefuga sungura, wengine tumesoma kuhusu sungura, nakumbuka kuhusu sungura, kaka sungura, sungura mjanja. Lakini je, umewahi ota kuhusu sungura? Nini maana ya kuota na sungura? Nataka unielewe kwa makini sana, kwa sababu hii ni ndoto ambayo wengi wenu mmekuwa mkiota, lakini hamuelewi kuhusu maana yake. Unapoota na sungura inasimamia, elewa hii, na madhumuni ya channel hii ni kutafsiri ndoto yako katika msingi wa neno la Mungu. Amen. Sasa unapoota na sungura, the spiritual meaning yake inamaanisha baraka, inamaanisha mafanikio, inamaanisha Mungu anaenda kukuinua. Unapoota na sungura inamaanisha, especially sungura mweupe, inaonyesha kwamba Mungu anaenda kukubariki, inaonyesha kwamba Mungu anaenda kufanikisha, inaonyesha kwamba kuna kuinuliwa. Ama in general, unapoota sungura, nitakuja kufundisha kuhusu rangi zao. Unapoota na sungura inakuonesha kuna mafanikio inayokuja kwa maisha yako. Na pia inaweza kawa pia inakuonesha kwamba unachukua hatua nzuri ya mafanikio. Hatua ambayo unachukua ni nzuri, inakuelekeza katika mafanikio yako. Kama ulikuwa unafanya chochote kile, biashara yako, ama ulikuwa na project fulani, then ukaota na sungura, basi na kuonesha kwamba kile unachofanya unachukua hatua, ni hatua nzuri ambao umechukua na utaenda kufanikiwa kabisa. Na unapomuona sungura, kumbuka sungura wana tabia hii, huwa ni wana haya, ni sungura they are shy na pia they are scary, huwa wanaogopa. Kwa hiyo unapoota na sungura unamuona kwamba ana haya, unaona sungura yule ana hofu ama uoga, basi inakuonesha nini? Inakuonesha kwamba huenda kuna kitu unaenda kukabiliana nayo maishani ambayo itakuletea hofu. Ama already uko na hofu, kuna hofu kuhusu jambo fulani maishani ambayo inaweza kukuletea uoga na ukakosa kufaulu. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana unapoota ndoto hii. Inakuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanakuja ambayo yanaweza kukupa ile hofu na uoga na ukakosa kutimiza kusudi lako maishani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo lingine pia, unapomuona, kwa watu wengine kuota na sungura inamaanisha ya kwamba watapata mtoto, ni fruit of the womb. Inaonyesha kwamba watabarikiwa na mtoto, wanaenda kubarikiwa na fruit of the womb. Wengine wanapoota, nataka leo hii ndoto huwa inaenda kwa njia tofauti. Kwako inaweza kawa ina maana tofauti na kwa mtu mwingine, kulingana na hali ambayo mtu anapitia. Kwa hiyo yawezekana kuna watu wengine wanapoota na sungura inaonyesha kwamba wanaenda kubarikiwa na mtoto, watabarikiwa na mtoto. Kama ni mme na mke, basi watabarikiwa na mtoto. Hiyo ni inawaonesha na ni ujumbe kwao kama wamewahi wanaota na nini na sungura. Na pia unapoota sungura anakimbia, unamuona sungura anakimbia, basi inakuonesha kwamba kuna hatari. Ni ndoto inayokuonya ama inakutahadharisha kuhusu jambo fulani, inakuonyesha kwamba kuna hatari inakuja. Unapoona unaota sungura anakimbia, basi inakuonyesha kuna hatari inayokuja. Unahitaji kuwa mwangalifu sana, labda katika biashara, labda kazini, na ukaota na sungura, basi inakuonyesha kwamba kuna hatari inayokuja maishani. Na kwa watu wengine pia unaweza ota umembeba sungura, unaombeba sungura, basi ndoto hii ni ya mafanikio makubwa sana. Kama unaota umembeba sungura, inakuonesha unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, utatajirika, utapata mali na mambo yako yatakuwa sawa. Ukiota na sungura mweupe inakuonesha nini? Sungura wa rangi nyeupe inakuonesha nini? Sungura wa rangi nyeupe inakuonesha kwamba utafanikiwa maishani. Inakuonesha kwamba utafanikiwa maishani kwa kile unachofanya, inakuonesha kwamba utafanikiwa, na pia inakuonesha ya kwamba weka bidii kwa kile unachofanya, tilia bidii kile unachofanya, maana unaenda kufanikiwa. You are going to prosper. Hallelujah. Sijui kama unanipata jamani, niko hapa nikusaidie, niko hapa nikusaidie. Na pia inaweza ikawa inakuonesha uko na watu wanaokufaa, una watu wazuri ambao wamekuzunguka. Maybe kwa jambo unalofanya usiwe na hofu, watu ambao uko na wao ni watu wazuri. Uko na watu wazuri ambao wamekuzunguka sawa sawa. Kwa hiyo usiwe na hofu, usiwe na uoga, usiwe na shaka, kwa sababu watu ambao uko na wao, aidha kwa hiyo biashara, aidha kwa hiyo kazi uko nao, sio watu wabaya, ni watu wazuri, na inakuonyesha kwamba unaenda kufanikiwa, sio watu watakufail ama kukulet down. Unapoota sungura, unakula sungura samani, unapoota unakula nyama ya sungura, unakula nyama ya sungura, basi hii ni hatari kwako. Inakuonyesha kwamba utakutana na majaribio mengi na mtihani mwingi, utakumbwa na matatizo ambayo itakuwa vigumu sana wewe kutoka ndani yake kama hautamwamini Mungu. Inakuonyesha kwamba kuna shida unazoenda kukumbana nazo maishani, changamoto ambazo itakuwa ni vigumu kwako kuweza kuondoka. Ukimwona sungura wa rangi ya kijivujivu, rangi ya kijivujivu inamaanisha nini? Ukiota na sungura ya rangi ya kijivujivu inamaanisha nini? Inakuonyesha kwamba kuna mtu anakuletea habari njema. Kuna mtu anakuletea habari njema. Kuna habari njema inakuja maishani mwako. Habari njema yaja maishani mwako. Haleluya. Kuna mtu akuletea habari njema. Inawezekana ni habari njema ya promotion, habari njema ya biashara, habari njema, yani kuna habari njema, kuna good news inakuja kwa maisha yako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Amen. Ukiota sungura imemuuma mtu ama inakuuma, especially ukiota sungura amemuuma mtu, basi nakuonyesha kuna mtu ako close na wewe, kuna mtu aliye karibu na wewe, basi huyu mtu anaenda kukushambulia. Huyu mtu anaenda kukushambulia na kuna possibility akakusaliti. Unapoota na sungura amemuuma mtu, inakuonyesha kwamba kuna mtu wa karibu sana, kuna mtu wa karibu sana anaenda kukusaliti, anaenda kukusaliti. Huyu mtu atakushambulia, atakupiga, atakuinukia. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Na pia inakuonesha unapoona sungura anamuuma mtu, inaonyesha kwamba kuna mtu huyu wa karibu anataka kukupokonya baraka zako, Anataka kupokonye nafasi, fursa uliye nayo. Anataka akupokonye kitu fulani maishani. So you need to be careful. Unahitaji kuomba sana, unahitaji kuomba. Na je, ukiota sungura, unamwona sungura anakimbia, Anakutoroka, anatoroka, anaenda, inamaanisha nini? Inamaanisha ukiona sungura anakimbia kukuelekea, yani anakimbia, anakuja direction ambayo wewe upo, inaonesha nini? Inaonesha kwamba kuna kitu kizuri yaja, kuna baraka inakuja, kuna mafanikio yanakuja, kuna mtu anakuja anakuletea habari njema, kuna kitu kizuri inakuja. Sijui kama tuko pamoja. Kuna kitu kizuri inakuja maishani, kuna baraka inakuja maishani mwako, hauhitaji kupuuza. Ukimwona sungura anakimbia na kuelekea, ni ishara ya kwamba kuna jambo zuri laja maishani mwako. Labda ulikuwa unafanya biashara haikuwa inaendelea vizuri, ukaona sungura anakuja direction yako, inakuonesha kuna mafanikio, kuna good news inakuja kwa maisha yako. Na pia inaweza kukuonesha wale watu waliokuchukia, wale watu waliokutenga, wale watu waliokudharau, wanaenda kukurudia, wanaenda kukurudia. Yeah, hii kwangu iliwahi fanyika. Hii iliwahi fanyika. Nakumbuka there was a time nimeota huyu sungura mkubwa tu mweupe akaja kwa mikono yangu. Akaja kwa mikono yangu, alikuwa anakimbia, then akaja kwa mikono yangu na nikamshika. Na ukweli kutoka kipindi hicho hadi wa leo hii nimeona mabadiliko makubwa. Nimeona mabadiliko makubwa, kuna urejesho hata kwenye huduma, kuna urejesho fulani. Yeah, kwa maisha yangu nimeona change kubwa sana ambayo siwezi eleza hapa hewani. Kwa hiyo kama umeota na sungura, unaona anakimbia direction yako, basi kuna watu waliokuneglect, waliokudharau, wanarudi kwako. Vitu ulivyopoteza unaenda kuvipata. Kuna restoration kubwa sana kwa maisha yako. Je, ukiota unaona sungura ndani ya nyumba yako, inamaanisha nini? Unaota na sungura ndani ya nyumba, ndani ya nyumba inakuonyesha kwamba unahitaji kuwa karibu sana na jamii yako. Unahitaji kuwa karibu sana na jamii yako, haswa watoto wako. Watoto wako unahitaji kuwa karibu nao. Amen. Unahitaji kuwa karibu nao kwa sababu wanataka ushirika wako, wanatamani nafasi nawe, wanatamani, yani kuna ile furaha wanapata wakati ambapo uko karibu na wao. Kwa hiyo mambo hayo ni ya maana sana. Ukimwona basi sungura anakimbia akienda, anakutoroka akienda, basi hii inakuonesha nini? Inakuonesha kuna watu wa maana sana maishani. Kuna watu wa maana sana kwa maisha yako ambao wanaenda kukuacha. Kama uko kwenye biashara, samahani, uko kwenye biashara, business partners watakuacha, wateja watakuacha. Yaani kuna watu wa maana watakutoroka, wataenda. So unahitaji kuwa mwangalifu kabisa. Unahitaji kuwa mwangalifu kabisa. Ukiota unamlisha sungura, unaona unamlisha sungura, inamaanisha nini? Kama waiota ukimlisha sungura, inamaanisha unaenda kumsaidia mtu maishani. Unaenda kumsaidia mtu maishani na Mungu anaenda kukubariki. Basi barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kama umeota ndoto hii, basi nakuombea baraka. Nakuombea baraka kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe. Baba, mbariki mpendwa huyu. Naomba baraka na mafanikio katika maisha yake. Kamtendee mema, kamtendee ishara na miujiza. Wabariki ndoto zao zikatimie kwa jina la Kristo Yesu. Amen. Basi barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International.
Tuko pale Utawala, Nairobi. Kwa hiyo hapa kwa YouTube naomba ukaweze kulike, uweze kusubscribe, uweze kushare, share ujumbe huu na wengi, na Mungu wetu ataenda kukubariki. Amen. Nakupenda sana, usisahau hii kwamba Yesu bado yupo. Shalom and bye bye.